Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndiyo leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tunajifunza kitabu cha Yakobo sura ya 5. Yakobo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 20 inasema: Haya basi, enyi matajiri, lieni mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanavyowajia. Mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo. Dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yake itawashuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto. Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu ninyi mliouzuia kwa hila, unapiga kelele na vilio vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Mmefanya anasa katika dunia na kujifurahisha kwa tamaa, mmejirisha mioyo yenu kama siku za machinjo. Mmemhukumu mwenye haki, mkamuua, wala hashindani nanyi. Kwa hiyo ndugu, vumilianeni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia. Ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya milango. Ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana. Angalieni, twawaita heri wao waliosubiri. Mmesikia habari ya subira ya Ayubu, mmeona mwisho wa Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Lakini zaidi ya yote, ndugu zangu, msiape wala kwa mbingu wala kwa nchi wala kwa kiapo kingine chochote, bali ndiyo yenu na iwe ndiyo, na siyo yenu iwe siyo, msije mkaangukia hukumu. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua. Hata ikawa amefanya dhambi atasamehewa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli, na mtu mwingine akamrejeza, jueni ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotevu, ataokoa roho na mauti na kufunika wingi wa dhambi. Nini fundisho hapa? Jambo la kwanza, tunafundishwa matajiri wenye kiburi kwa Mungu wameanguka kiuchumi na kiakili, na nafsi zao zitashuhudia. Lakini kitu kingine tunafundishwa hapa, malalamiko ya mnyonge Bwana huyasikia na kuyatatua kadri jinsi alivyoyafikisha mbele za Mungu. Kitu kingine hapa tunafundishwa wosia wa uvumilivu kwa wana wa Mungu pale tunapopitia changamoto ya kuonewa, tuwe mfano wa Ayubu. Kumbuka, si wote wanaoonewa wamekosa au wamekosa mbele za Mungu. Wengine ni kipimo cha Mungu waone kama watamsaliti kwa sababu yoyote ile, ili ajitukuze mbele ya adui Mungu wetu. Lakini kitu kingine tunafundishwa hapa, kiapo ni kibaya, maana mtu hujifunga mwenyewe. Kumbuka Yesu alikuja kuondoa viapo na laana. Tuwe huru kupitia yeye. Hivyo alisema tusikubali kuapa kwa mbingu wala kwa ardhi, na majibu yetu yawe ndio ndio, na kama sio yawe sio sio. Lakini kitu kingine tunafundishwa hapa, tuombe kwa imani na kuungama dhambi zetu na kuombeana sisi kwa sisi, maana wote tuko kwenye neti, tumevuliwa. Basi inatakiwa tuombe ili tupate njia ya kuokoka, maana hakuna hata mmoja ambaye ni mkamilifu katika dunia hii. Wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Maana sheria ya Mungu, ukikosa amri moja katika 10, zote umekosa. Hivyo tunapaswa tuombeane ili mwisho wetu uwe mwema na tukapate kuokoka. Kitu kingine hapa tunafundishwa kuiokoa nafsi moja iliyofungwa. Neema ya kufutwa dhambi zetu hutokea, maana Mungu anatafuta watu wa design hiyo. Tusiwe wa kwanza watu kuwapoteza na kuwapeleka motoni kwa kuwafunga matita matita na kuwapoteza. Tutapata adhabu iliyo kubwa sana. Hivyo tujitahidi kuokoa roho za watu waliofungwa na nguvu za giza, ili tupate neema ya Mungu ya msamaha wa dhambi zetu na tupate kuokolewa wote. Asanteni sana. Ombi. Ee Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni. Tuwe na moyo wa uvumilivu na roho ya kuzaa mema na kuongezeka. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.